Pwani ya Kenya. Naibu kamishna wa eneo la Nyali, kaunti ya Mombasa, amewaongoza maafisa wa polisi kurejesha utulivu katika shule ya msingi ya Nyali baada ya wazazi wenye ghadhabu kuivamia kulalamikia uamuzi wa mahakama ambao uliweka uongozi chini ya bodi ya awali. Shule hiyo imekumbwa na mzozo wa uongozi kwa muda mrefu sasa. Mnamo Alhamisi, Jaji Olga Sewe aliamrisha kwamba uongozi utasalia kwa bodi ya awali huku wakisubiri suluhisho. Kwa sasa wazazi wanazitaka ama wanataka Wizara ya Elimu kuingilia kati.
What you would expect is that those who are already in office, legally, constitutionally elected, and handing over has been done, they should have been allowed to continue running the school, and the case continues as they would like to. So the parents of this school are very unhappy, and the reason is because there is clear evidence of mismanagement of resources.
Hii yote ni public interest issues, kwa sababu wazazi hawa hawasikizwi. Hii ni club, ni association, watakavyo wao members, sio watu kuimpoziwa na lazima na kutumia njia za mikato na mtu kukaa kwa ofisi zaidi ya 6 years, that is illegal. Na sisi kama washikadau pia katika mji huu tunaona is not healthy.
Jana kulikuwa na order ingine ambayo ilipea the former board iweze kuendelea na usimamizi wa shule tukingoja arbitration ambayo imeongozwa na koti. Koti ilifanya appointment ya arbitrator and later in the month of June tunatarajia kwamba kutakuwa na orders ambazo zitaweza kutuliza shinda ya uongozi katika hii shule.
Naam, mtazamaji.